Jina naitwa Webiro Wakazi Wasira, mimi ni mgombea ubunge wa jimbo la Ukonga kupitia chama chetu cha ACT Wazalendo. Ila cha msingi zaidi, mimi ni msanii wa kizazi kipya na mziki wa hip hop ndio kitu ninachokifanya. Katika tasnia yetu sisi tuna changamoto nyingi sana, na nyingi kati ya hizo changamoto mara zote zimekuwa hazishughulikiwi ipasavyo au hazishughulikiwi kwa wakati au hazishughulikiwi kabisa. Na tumeona katika nchi za wenzetu jinsi gani ambavyo tasnia ya sanaa, burudani pamoja na michezo inavyoweza kuzipatia nchi zao sifa na umaarufu, lakini zaidi ya yote inakuwa sehemu ya maendeleo ya nchi, kwa sababu kupitia ukusanyaji wa kodi nchi inakuwa inapata pato na vile vile kushamiri kwa uchumi kunatokana na kazi za sanaa. Ingawa serikali ya awamu ya tano imekuwa inajisifia kwamba sanaa na wasanii wamechangia kwa kiasi kubwa pato la taifa kwa kiwango cha mabilioni, ila ni dhahiri kwamba hawajafanya uwekezaji sahihi au unaohitajika kwa kusababisha kuweza kuboresha wasanii na kuweza kufanya shughuli zetu jinsi ambavyo tunapaswa kuzifanya, na hizo ingetuwezesha sisi tuweze kufanya kazi zetu kwa ufanisi na vile vile kwa kujiingizia faida pia. Bado hatuna sera ya sanaa, bado hatujaimarisha miundombinu ya kusababisha sisi tuweze kufanya kazi zetu vizuri, hatujarasimishwa vizuri kiasi kwamba tuweze kukopesheka sisi kama wasana sanaa kwenye mabenki, tuweze kuwa na mfuko wa hifadhi wa jamii, tuweze vile vile kuwa na bima ya afya at the same time, kwamba kipato tunachokipata hakikidhi mahitaji muhimu kiasi kwamba wasanii hata waoni umuhimu wa kuwa na bima, kwa sababu hata hela ya kula bado haitoshi kwao. Kitu kingine ambacho kinatuumiza zaidi ni kitu cha miundombinu kwenye usambazaji na uuzaji wa kazi zetu. Hiyo miundombinu bado ni duni, na vile vile urasimu umeendelea kutuumiza. Na hili swala la urasimu kwa miaka mingi limesababisha sisi tumekuwa tuko chini ya wizara tatu, yani kwamba wizara ya TAMISEMI, kwa sababu maafisa utamaduni kwenye serikali za mitaa wamekuwa ni sehemu ya kukusanya miraba yetu, na at the same time tupo chini ya wizara ya Habari, Sanaa, Michezo na Utamaduni, kwa sababu Baraza la Sanaa limekuwa lipo huko, na vile vile tupo chini ya viwanda na biashara, kwa sababu mziki wetu ni biashara, na COSOTA, Tanzania Copyright Society of Tanzania, ilikuwa ipo huko pia. Na hata jitihada ambazo hivi karibuni zimefanywa na serikali ya sasa ya kusema kupunguza huo mlolongo hazijafanya utatuzi wa hili swala kwa muda au hata kwa jinsi ambavyo inapaswa ifanye, kwa sababu kumhamishia mtu sehemu nyingine bila kumtengea fungu au kumtengenezea mazingira na mfumo bado sio solution ya matatizo yetu. Kitu kingine cha msingi ni hizi sheria na kanuni ambazo tumewekewa, hasa hizi za mitandaoni, zimekuwa zinaonyesha jinsi gani ambavyo serikali ya sasa haifanyi mazingira rafiki na kuwezesha sanaa ifanyike bora, kwa sababu wasanii wa hali ya chini au wabunifu wanaoanza wa startup creatives wanakuwa na wakati mgumu wa kulipa hizi tozo na hizi leseni zilizowekwa za gharama ya juu, na wao wanashindwa kufanya sanaa yao ubunifu vizuri. Imesababisha mimi ninavyoona ni kwamba kwa nchi ya Tanzania sasa hivi, mazingira ya sasa, kuwa mbunifu ni kama kuwa mhalifu. Ubunifu umekuwa uhalifu, kwa sababu kama wewe unaanza leo, msanii unayechipukia, unabidi ulipe 500,000 kuweka kazi yako YouTube, wakati tayari umenunua bando hilo la YouTube. Na YouTube kama mfahamu, katika dunia ya sasa ni utility, yani ni huduma basic kama maji na umeme. Serikali yetu inatutoza huko, bado hujalipa COSOTA, hujalipa BASATA. Kwa hiyo mlolongo wote unaumiza watu wanaofanya sanaa na unaumiza ubunifu, na tunajua ni kitu ambacho kinaweza kaingizia taifa letu pato kubwa sana. Pia tuna tatizo la kimikataba. Mara nyingi wasanii wengi hawana uelewa wa mikataba ambayo inakuwa ipo imewekwa kisheria, na mara nyingi tunapokuwa tunafanya kazi na makampuni mbalimbali tunakuwa tunaingiza kwenye mikataba kandamizi ambayo inatuumiza sisi, whether ni makampuni ambayo yanataka kupata huduma kwetu au sisi tunaitumia kama aggregators au mtu kati tunapokuwa tunataka tupeleke kazi zetu sehemu mbalimbali. Na mara nyingi tunafanya sana kazi na telecommunication companies na beverage companies, ambapo pengine mi naona kama Tungewezesha kuambia kama serikali na serikali yetu ya ACT Wazalendo kupitia ilani inaonyesha hivyo kwamba ukiweka incentives kwa hizi kampuni zikaambiwa kwamba zitapata labda ruzuku au ahueni ya kodi kama itawekeza kwa kiwango fulani kwenye sanaa, inamaanisha uwekezaji ule utakuwa mkubwa zaidi na itasababisha uchumi wa wasanii utaweza kushamiri. Kingine cha muhimu ni swala la kwamba hatuna academies ambazo zinakuwa kama zinakuza na kulelea vipaji. Katika tungekuwa tuna sera ya sanaa, ni lazima kuweza kuwa na ustawi wa jamii kwa level ya wasanii, na academy hakuna, vile vile hakuna arenas ambapo tunaweza kufanya kazi zetu sisi, yani viwango vya kimataifa, na show zetu zikafanywa kwa uzalishaji wa juu, tukaweza kucompete na nchi za jirani na kimataifa. Hivyo vitu vyote sisi hatuna. Sasa kingine ni kwamba hakuna karakana, hakuna mfumo wowote wa kukuza hivi vipaji vya chini. Makarakana ambayo inaweza kawafundisha watu kuhusu biashara ya muziki, unaona, music business, at the same time uelewaji wa matumizi ya fedha, financial literacy, kwa sababu mara nyingi unakuta mtu anaweza akafikiria kumwambia mtu kutoa mkopo tu wa kitu fulani ndio kumwezesha, wakati bado hajampa mtu uelewa wa jinsi gani ule mkopo akiutumia vyema inaweza ikamsaidia. Sasa tunahitaji mkombozi, na mimi hapa naamini mkombozi ni ilani yetu ya chama cha ACT Wazalendo. Burudani na michezo ni kitu muhimu sana, na ilani yetu kupitia kuhusiana na wasanii na sanaa imeweza kugusa mambo muhimu ambayo yanahitaji uvumbuzi wa haraka. Cha kwanza imeongelea swala kwanza la kuwa linatengeneza academies, na academy ndio ni kwamba unawatengeneza watu kuanzia chini. Tuna Mbwana Samatta, tuna Hashim Thabit, kina Mwakinyo, wamekuwa wao wenyewe bila kusaidiwa. Imagine tukianza kuwasaidia watu namna hiyo tutafikia level gani? Wao walihangaika kwa njia zao wenyewe binafsi wakafika huko, au pengine walipata academies ambazo ni binafsi ambazo hazikusaidiwa na mfumo wa serikali. So tunavyokuwa na hizi academy ambazo zitakuwa zinalelea na kuzikuza vipaji, inamaanisha kama tutaweza kupata results kubwa sana huko tunavyokwenda mbeleni. Kwa baada ya kuwa na hizo academies, kitu kingine cha msingi ni kuwa na maeneo ya sisi kuonyesha hivyo vipaji, na ilani yetu imeweza kuorodhesha kwamba tutafanya kuhakikisha tuna viwanja vya michezo, tuna arenas ambazo zitakuwa zinahakikisha tunaenda kudisplay vile vipaji tulivyo navyo, zile karama tulizonazo, na hao ambao tutakuwa tumewalelea through the academies watakuza kuonyesha uwezo wao huko. Na cha mwisho kabisa ni swala zima la kutoa ruzuku kwa makampuni au watu wawekezaji ambao watakuwa wanaweza kuwekeza katika tasnia na katika michezo. Imagine tuna makampuni mengi sana hapa waga yanawekeza kwetu kwa sababu yanataka yajitangaze yenyewe. Je, hayo makampuni kama yakipewa kwamba ukifanya hiki utapata unafuu wa kodi labda kwenye kitu fulani, ukifikia level fulani, watawekeza kwa kiasi gani? Kama mnavyoona takwimu zinasema asilimia 72 ya watu wako chini ya miaka 30 ni vijana, na vijana hawana ajira. Na siku hizi imeonekana mziki au sanaa na michezo ni sehemu kubwa kujipatia ajira. Kwa hiyo inamaanisha hizo ajira zikiwa zimewekezwa, kwa sababu tupo wengi tunafanya sanaa, lakini sio wote tunanufaika na hiyo sanaa. Sasa kama tukifanya uwekezaji uliokuwa bora namna hiyo, inamaanisha kwamba watu watafurahia, watu watanufaika, watu watafaidika, na uchumi wa mtu mmoja mmoja utakuwa vizuri, na uchumi kiujumla utakuwa vizuri. Na hakika hapa siku hizi wanasema kila nyumba Tanzania kuna msanii, na hata viongozi wangu hapa chama, na hakika nyumbani mwenu kuna wasanii, au pengine nyinyi ni wasanii mnataka kutoka kisirisiri. So ikiwa tutazingatia hivi vitu, na hakika serikali ya kazi na bata itakuwa imesolve matatizo yote ya wasanii, matatizo ya vijana, na tutadumisha michezo, tutadumisha sanaa yetu, na tutatambulika kama nchi zingine ambavyo sifa na umaarufu wanapata kupitia sanaa, na sisi tutakuwa na raha na furaha, na pengine na nyie mtatoka kimuziki as well. Asanteni sana. So basically, na endorse ilani ya ACT Wazalendo ya mwaka 2020 2025. So basically, na endorse ilani ya ACT Wazalendo ya mwaka 2020 2025.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.